Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii, hakikisha hapo chini umebonyeza button ya subscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila nikizituma. Sasa leo nitaenda kukuonyesha sehemu tano za muhimu za kufanya biashara kwenye mtandao wa WhatsApp. Unajua wafanya biashara wengi washazoea labda kufanya biashara ni kuposti tu status, ni kuposti status, lakini leo nitaenda kukuonyesha sehemu kuu tano, na baada ya kuonyesha itabidi uanze kuzitumia sehemu zote ili zikuletee matokeo mazuri. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo unaweza kufanya biashara kwenye mtandao wa WhatsApp inaitwa WhatsApp Broadcast. WhatsApp Broadcast ni nini? Tunasema hii ni sehemu ambayo inahusu watumiaji wa message kwa kundi fulani la watu, na jinsi ya kuitumia ni kwamba wale watu au marafiki zako au wateja watarajiwa, tunasema unawaweka kwenye kundi moja, na ukiweka kwenye kundi moja unatuma message kwa awamu moja. Ila sasa kutuma kwako message kwa awamu moja, wenyewe hawatajua kama wamewekwa kwenye hilo kundi. Ile message itamwendea mtu, kila mtu mmoja inbox kwake. Sasa jinsi ya kuitumia hiyo WhatsApp Broadcast nadhani tutaangalia kwenye video nitakayoiposti wakati unaofuata. Ila kwa sasa hivi lazima ufahamu kwamba WhatsApp Broadcast na yenyewe unaweza ukaitumia kufanya biashara yako, ukatumia jumbe mbalimbali kuhusu labda mzigo wako umefika au bidhaa yako imefika, na utumia wateja wako, basi mwisho wa siku unafanya biashara. Sehemu ya pili ambayo unaweza kutumia kama mfanya biashara kufanya biashara kwenye mtandao wa WhatsApp, tunasema ni WhatsApp Catalog. WhatsApp Catalog ni nini? WhatsApp Catalog tunasema ni duka la mtandao. Kwa hiyo kwenye WhatsApp yako pale unaweza ukafungua ukaziweka bidhaa zako mbalimbali na maelezo mbalimbali kuhusu hiyo bidhaa. Kwa hiyo mtu akitoka mtandaoni either Instagram au Facebook au kwenye mtandao mwingine wowote ule, akihitaji kujua kwa kina kuhusu bidhaa yako, kitu unachokifanya unashare ile katalogi yako inbox kwake, yeye ataweza kutazama maelezo yote na mwisho siku atakuwa afanye maamuzi. Katalogi inarahisisha sana, inarahisisha hata mtu mgeni amekuja labda kwa wakati huo amekufuata WhatsApp, wewe haupo online, anaweza akachunguza akaunti yako akajua bidhaa yako. Mwisho wa siku nini, ataamua yeye mwenyewe kufanya maamuzi, either anunue au asinunue. Lakini pia katalogi unaweza ukaiweka kwenye welcoming message, ile message ya mwanzoni kabisa mtu anapokuwa amekutafuta kwenye link, anakutana na ujumbe fulani, labda mtu fulani hayupo saizi hewani, labda acha ujumbe wako ili atakaporejea hewani aweze kuwasiliana na wewe. Sasa kwenye ujumbe kama ule pale unaweza ukainsert ukaweka na link yako ya catalog. Kwa hiyo akikutana na ule ujumbe unaweza ukaseti ukaandika maneno kama fulani hayupo hewani muda fulani, unaweza ukatazama huduma zetu au bidhaa zetu kupitia link hii hapa. Kwa hiyo unaweka pale linki ya catalog. Guys, namna ya kufanya hivi vitu ni rahisi sana. Nadhani tutaonyeshana kwa vitendo kwenye video itakayofuata. Sehemu ya tatu na muhimu sana ni WhatsApp inbox. Nikisema WhatsApp inbox ni vile ambavyo tuna chat na mtu. Kuna biashara zinahitaji magroup, lakini kuna biashara zinahitaji magroup. Biashara ambazo zinahitaji magroup ni kwa mfano biashara za afya. Kwa hiyo wewe unafanya biashara labda ya mambo ya afya, haitakiwi utengeneze group kwa weka watu wako mle, kwa sababu tunasema afya ni kitu sensitive. Unaweza ukatengeneza group labda kwa ajili ya kupost shuhuda mbalimbali, lakini conversation nyingine ukafanya na mteja wako inbox. Ukifanya na mteja inbox conversation zako, ile inamsaidia kwamba mtu anakuwa anajifeel kwamba siri zangu za ugonjwa fulani anazijua huyu tu ambaye ananisaidia na si kujua mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia inbox ukaconversate mle, ukafunga mauzo na huyo mteja akaamua either anunue bidhaa zako au la. Sehemu nyingine inayofuata ambayo unaweza kufanya biashara kwa urahisi kabisa WhatsApp, tunasema ni WhatsApp group. WhatsApp group. Kwa hiyo ukishakuwa mfanya biashara kufanya biashara mtandaoni, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukiwekee mkakati, hakikisha unajiwekea mkakati wa kumiliki magrupu yako, na sio wewe kama mfanya biashara kuingia kwenye magrupu ya wafanyabiashara wengine. No. Hiyo tunasema ni approach ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ukimiliki magrupu yako itakurahisishia wateja wako watakuwa wanaona bidhaa zako ambazo labda umefungua mzigo mpya unaziposti mle. Lakini pia itakurahisishia kujenga uaminifu, kwa sababu tunasema unapokuwa unafanya biashara kwenye grupu inakuwa ni rahisi kuwajengea uaminifu hata wale ambao bado hawajakuamini, kuona kumbe huyu mtu ni kweli anafanya kumbe biashara huyu hapa, huyu ameagiza mzigo hapa, huyu imekuwa vile, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo anza kuweka mkakati wa kufungua nini? Wa kufungua group la WhatsApp ambalo utalimiliki. Na njia ya kuendesha group la WhatsApp lolote lile ni rahisi sana. Jitahidi tu kutengeneza sheria ambazo zitakuwa zinaongoza magrupu yako ambayo utaamua kuyatengeneza kwenye mtandao wa WhatsApp. Na uzuri wa WhatsApp sasa hivi wamekuwekea option au Tunasema wameongeza idadi ya watu ambao unaweza ukaweka kwenye grupu. Kipindi cha awamu ya kwanza walikuwa watu 256 tu, ila sasa hivi wameongeza mara mbili yake. Maana sasa hizi group moja la WhatsApp lina uwezo wa kubeba watu 512. Kwa hiyo ongeza juhudi, hakikisha unafungua groups zako za WhatsApp, hakikisha unakuwa unaposti bidhaa zako mle, unafanya biashara. Sehemu ya mwisho na sehemu ya tano tunasema ni WhatsApp status. WhatsApp status ni sehemu ambayo wengi wanaitumia, lakini wengi wanaitumia ndivyo sivyo. Unapoamua kutumia WhatsApp status kufanya biashara, kwanza jitahidi kwenye WhatsApp status yako usijaze status nyingi kwa wakati mmoja. Usijaze status nyingi kwa wakati mmoja, achanisha muda. Asubuhi unaweza ukaamua posti status 5, mchana 3, jioni 5, kuliko umeamka tu asubuhi unaposti status 20, 30, 40, 50. Usifanye hivyo kwa sababu unasema ukifanya hivyo watazamaji wako wengi watakuwa wana skip, wanaziruka zile status. Mwisho wa siku wengine watakumute kwa sababu unakuwa kama unaboa hivi, unajaza mapicha picha mengi. Alafu pia unapokuwa umeamua kutumia WhatsApp status kwa ajili ya kujitangaza kibiashara, hakikisha kwenye kila post unayokuwa unaiposti, iwe ni bidhaa iwe ni huduma, hakikisha unaandika caption pale chini yake. Unaandika maelezo yanayojitosheleza, mtu anayeweza kusoma atasoma, kwa sababu tunasema kuna post nyingine, mfano kama video, sio muda wa watu wote wanatazama status wakiwa wamewasha sauti ile kusikiliza. Kwa hiyo ukiwa umeandika caption pale chini, mtu anapata maelezo moja kwa moja kwamba hii video imehusu kitu fulani, labda pengine huyu mtu ni reply au pengine ni save kwa ajili ya further communication au mawasiliano mengine ya ziada hapo baadaye. Kwa hiyo hakikisha sana unakuwa makini sana unapotumia substatus. Lakini pia kwenye substatus kitu kingine cha msingi, sio muda wote uposti bidhaa, sawa? Sio muda wote uposti bidhaa. Muda mwingine unaweza kuonyesha mazingira kazini kwako, au tunasema behind the scene, unaonyesha pengine mazingira muda mwingine nyumbani kwako, the way unavyokuwa unaishi, muda mwingine una motivate, muda mwingine unachekesha kidogo, una post memes. Sio muda wote asubuhi masaa 24 wewe ni bidhaa, ni bidhaa, ni bidhaa, ni bidhaa. Hapana ndugu yangu, watu watakuwa bored. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Kikubwa ni kuangalia kwenye hizo sehemu tano nilizokutajia unazitumia vipi kama wewe mfanyabiashara. Na ikitokea kuna sehemu haujaielewa, guys, usisite kusubscribe kwenye hii channel kwa sababu sehemu zote nitazielezea kwa undani kabisa na jinsi unavyoweza kuzifanya kwa vitendo na kuzifafanua ili na wewe uanze kuzitumia ziweze kukuletea matokeo makubwa sana. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kulike video hii na pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila nitakapoposti kwenye channel hii. Asante.